Mwaka 1991 Women Global Leadership ndio walianzisha kampeni maalum kwa ajili ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia na pamoja na haki za binadamu kupitia chuo kikuu Rutgers nchini Marekani. Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake pamoja na haki za binadamu huadhimishwa kila mwaka kuanzia tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba. Tarehe hizi mbili tofauti zina maana yake. Tarehe 25 Novemba ndo siku maalum sasa ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini tarehe 10 Disemba ni siku ya haki za binadamu. Kwa hiyo tunahusanisha hizi siku mbili. Sasa kwa nini tunaadhimisha hizi siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake pamoja na haki za binadamu? Tunaziadhimisha hizi siku 16 kwa lengo kuu moja la kukuza uelewa. Watu wengi hawafahamu kwa nini kila mwaka tumekuwa tukipiga kelele, tukitoa elimu, tunatumia skills zile zile, lakini bado ukatili unaongezeka. Tunayafanya haya kwa lengo la kukuza uelewa zaidi. Kuna mtu mwaka jana hakusikia, kuna mtoto amezaliwa mwaka huu, kuna mwingine amepata uelewa zaidi ya masuala ya kijamii mwaka huu, na ndio maana kila mwaka tunafanya haya kuendelea kukuza uelewa juu ya vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikifanyika kadha wa kadha, ubakaji, ulawiti, manyanyaso katika ndoa. Ndio maana tunaziazimisha hizi siku 16 kwa lengo la kukuza uelewa zaidi, watu waelewe kwa nini tunazipinga, kwa nini tunapinga hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia, vina madhara gani? Lengo kuu letu ni hilo, lakini lengo lingine ni kukuza mahusiano ya kimataifa. Ikumbukwe mwaka 1991 hii siku ilianzishwa rasmi kabisa kwa lengo la kuhamasisha sasa kupinga hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia. Sasa haifanywi Tanzania peke yake, ni siku ya kimataifa. Kwa hiyo kila nchi ambayo ina practice inafanya hizi 16 days of activism, basi inaangaliwa kwa jicho la kimataifa kwamba bado tuko pamoja. Kwa hiyo Kenya wanaadhimisha, Tanzania, Zambia, Uganda na sehemu mbalimbali zote wanaadhimisha hii siku 16 ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake na masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo inakuza mahusiano na kuimarisha mahusiano ya kimataifa. Lakini sio hivyo tu, kuwawezesha wale ambao wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Wapo wengi, tunakutana na watoto, watu wazima ndani ya ndoa, kwenye maisha ya kawaida. Sasa kupitia hizi kampeni maalum, hatuishii kuzungumza kwenye redio, tunawafata watu, tunakutana na wale victims ambao wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, tunazungumza nao. Wengi wanapitia sonona, post traumatic stress disorder. Ni kitu kibaya sana mtu akipitia, na anachokipitia hicho, akipitia hicho kitu mtu na asipopata msaada wowote, basi tunampoteza. Kwa hiyo tunaziadhimisha hizi siku 16 kwa lengo la kukutana nao hao ili tuweze kuwasaidia. Lakini tunaziadhimisha hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa lengo la kuimarisha sheria zetu. Tuna sheria mbalimbali ambazo zinapinga masuala ya ukatili wa kijinsia ikiwemo sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo ilifanyiwa mapitio 2019, imezungumza mengi sana juu ya masuala ya mtoto. Lakini na sheria ya ndoa, tuna SOSPA, Sexual Provision Act, ambayo inazungumzia hayo masuala. Wengi wanapitia hata ukatili wa kingono, tunakutana nao ila wasemi kuogopa watapoteza ndoa zao. Sasa hii siku 16 tunazitumia kwa mlengo huo, kuwaelimisha watu, kuwahamasisha waachane na hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia. Dada yangu, usikae kwenye ndoa ambayo inakuletea madhira. Unapigwa, unaumizwa kila siku, Utendewi haki, lakini unaogopa kusema kwa sababu unaogopa kuipoteza ile ndoa. Tupo katika ulimwengu ambao hutakiwi kuishi kwa stress. Kutana na wataalam waweze kukusaidia juu ya hayo maswala.